Alizaliwa Oktoba 9, 1983 katika kijiji cha Maganzo, wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga. Mfalme Zumaridi mwenye umri wa miaka 39, ambaye pia alikuwa akijiita Mungu wa duniani, amesikika mara kadhaa akitoa huduma ya maombezi, mahubiri na hata tiba kwa wagonjwa na magonjwa kadhaa anayodai kuwa na uwezo wa kuyaponya. Leo Februari 18, Zumaridi arejea uraiani, apokelewa na mamia ya waumini wake mkoani Mwanza. Karibu, inaitwa Baharia TV, mimi naitwa Isaac Marys. Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi amewashukuru Watanzania waliokuwa wakimwombea wakati wote aliokuwa akipambana na kesi zilizokuwa zikimkabili. Zumaridi alikamatwa na jeshi la polisi Februari 26, 2022 na kufunguliwa kesi tatu ikiwemo ya kuzuia maofisa wa umma kutekeleza majukumu yao ambayo alikutwa na hatia kisha kuhukumiwa mwaka mmoja jela na mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, ambao wamemaliza leo kutumikia. Zumaridi ametoa shukrani hizo leo baada ya kuwasili nyumbani kwake katika mtaa wa Buguku, kata ya Buhongwa jijini Mwanza, akitoka katika gereza la Butimba alilokuwa anatumika kwa kifungo cha mwaka mmoja. Mhubiri huyo amewasili nyumbani kwake leo asubuhi na kupokelewa na mamia ya waumini wake waliokuwepo tayari kwa ajili ya kumlaki na wakimlaki kwa nyimbo na kucheza, huku wengine wakimsujudia. Hii inaitwa Baharia TV, mimi naitwa Isaac Marys. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.
Kuwepo utangulizi wa kushukuru watu, lakini pia nawashukuru dunia nzima kwa kuniombea. Watu wote wa dunia nzima na Tanzania kwa ujumla waliokuwa pamoja na mimi katika maombi. Ninawashukuru sana. Wameniombea kwa kipindi chote nilichokuwa gerezani na Mungu amenifanyia wepesi, nimerudi uraiani tena kwa mara nyingine. Wote kabisa wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla, ninawashukuru sana kwa maombi yenu ambayo mmeniombea. Najua sio wote walitukana, wapo waliotukana, lakini kwa sababu hawajui. Hata Kristo alitukana. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mind sana hao, kwa sababu hawaelewi. Mtu kama hajui lazima atukane, ila akijua lazima atakuwa ataokolewa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.